Ndicho chuo cha kiufundi cha Rift Valley Technical Training Institute maarufu RVTTI. Ni chuo cha kiufundi chenye takriban wanafunzi 12,000 kutoka 8,000 mtawalia. Chuo chenye mafunzo mbalimbali ili kuafiki malengo ya wanafunzi hawa.
Shule yao ni mzuri.
Huku mwalimu mkuu wa chuo hicho cha kiufundi Loice Kutoh akipongeza serikali kwa kuanzisha mfumo mpya wa CBET na kuwa na idara maalum ya kushirikisha wanafunzi kufanya chaguzi ya kile wanachokitaka na kitakacho wafaidi katika siku zao za baadaye.
Shule hii inaweza kusema kwamba tumeweza kuona growth katika pande za wanafunzi na pia masomo. Tumeweza kuimplement ile program inaitwa CBET. CBET kwa full ni Competency Based Education and Training. Mfumo hii ni ile ambayo inahakikisha kwamba kufunzwa sio tu kuandika, lakini wakati mwingi ni kutenda. Kwa hivyo wanafunzi wanafundishwa jinsi ya kufanya kazi kwa skills tofauti tofauti, na mwanafunzi atakapotoka mahali hapa anaweza kuwa na skills ambayo itamsaidia katika industry. Kwa hivyo tunataka kushukuru serikali kwa sababu ya kuanzisha this competency based education and training pamoja na dual training.
Loice Kutoh amewapongeza washikadau mbalimbali kutoka katika chuo hicho kwa kuanzisha mradi wa mitungi ya maji na umeme na kubuni njia ya wanafunzi kula chuoni na kubuni ajira kwa wanafunzi hawa angalau wapate mkate wa kila siku wakiwa katika chuo hicho.
Tumeimplement ile program pia ambayo inaitwa Pay as you Eat kwa shule. Mwanafunzi ambaye anaishi nje ana access kuweza kula chakula kwa shule akitumia kadi yake ya shule ambayo inalipiwa, na anapoingia pale ana swipe na anaweza kuchagua menu kulingana na ile pesa ambayo ako nayo. Tumeweza kukamilisha mjengo ambayo inaitwa Virtual Learning Center, na hiyo Virtual Learning Center imetupa uwezo ya kuweza kukuwa na mahali ambayo tunaita Jitume Lab ambayo tuko na 100 computers na zingine tunazingojea, ambayo wanafunzi wanafunzwa kufanya zile kazi tunaita online jobs. Tumeweza kukuwa na wanafunzi ambayo wana earn between 10 and 15,000 every month, na kuna wengine ambao wanapata zaidi.
Loice Kutoh hakusita kujivunia chuo hiki tangia alipojiunga nacho na kusema kuwa kwa sasa wanafunzi hawa wana nafasi ya kujifunza lugha ya Kichina na Kijerumani ili kubuni nafasi ya ajira kwa mataifa ya kigeni.
Tunafundisha languages and we have partnered with Confucius Institute in China where we are able to train students in Chinese language, na pia tunawafundisha mambo na garment making. Tunapoongea sasa hivi tuko na MOU katika EPZ ambaye wanafunzi hao wakimaliza wanaweza kupata ajira mahali pale, na so far tumeweza kuajiri wanafunzi 40 ambayo walifuzu mwaka jana, na saa hizi tuko na graduates ambayo wanangojea pia kuweza kuchukuliwa kwa huu mwezi wa tatu.
Akizungumza afisini mwake, Kutoh ameelezea kuwa chuo hicho cha kiufundi ni cha kitovu cha somo la uhandisi maarufu automotive engineering, jambo ambalo limesababisha chuo hicho kupokea wanafunzi chungu nzima kutoka ndani na nje ya taifa hili na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Katika data ya ministry tumepewa kuwa Center of Excellence in Automotive Engineering, na pia sisi ni Center of Excellence in East Africa. Shule hii iko na nafasi ya pekee ya kuweza kuadmit wanafunzi kutoka nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa hivyo baina ya wanafunzi ambao tuko nao, tuko na wanafunzi ambao wanatoka Kongo, tuko na wale wanatoka Sudan, tuko na wale wanatoka Tanzania na hata Uganda na Rwanda. Na wote wanachukuliwa kama mwanafunzi yeyote bora amehitimu na ana fit ile program ambaye yeye mwenyewe anahitaji.
Yote tisa kumi ni kuwa licha ya changamoto ya kukalia mtihani wa kufuzu kutokana na ukosefu wa karo, Kutoh ameelezea kuwa yeye pamoja na washikadau mbalimbali wa chuo hiki walibuni mbinu ya wanafunzi kama wale kufanya shughuli chuoni itakayowalipia pesa zile ili kupunguza msongamano ya wanafunzi kurudiarudia wakiwa katika chuo hicho.
Shule hii tuko na mahali ambapo tunaita work study program, ambapo tumeweza kutafuta nafasi ili wanafunzi wetu ambayo Wanafanya vizuri katika masomo lakini wako na challenge ya fees. Wanapewa nafasi ya kufanya kazi na wanapofanya kazi hiyo, ile pesa ambayo wangelipwa inaweza kugharamia kulipiwa fees, na kwa hivyo tunaona hiyo inaweza kusaidia kwa mahali pale.
Hata hivyo, Kutoh amewataka wanafunzi kujitokeza kwa wingi ili kujiunga na chuo hicho cha kiufundi cha RVTTI kwa manufaa yao ya siku zao za baadaye.
Sisi kama technical institution and especially RVTTI, hakuna mwanafunzi ambaye ameanguka. Mwanafunzi yeyote licha ya grade yeyote ambaye amepata ako na nafasi yake. RVTTI is an equal opportunity institution na ni center of excellence in East Africa. Tuna admit wanafunzi kutoka Kenya na East African Community. Karibuni sana, mjiunge nasi.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Naiberi, kaunti ya Uasin Gishu.